Ya aina gani? Kwa sababu
Ngoja nikusaidie.
kilichotuweka hapa,
Ndio mada nilizipenda hizi rahisi.
Jacob Boy. Kaboom.
umesikia? Kilichotuweka hapa ni mapenzi pia.
Karibu.
Kabisa.
So you need to be specific, unazungumzia mapenzi gani?
Naomba kidogo boss, umekosea kumuita Mr. Ni boss ALIKIBA ndio anatulipa mishahara tunavimba. Wewe ni mtoto wa Kiislamu. Mtume Muhammad anasema an-nikahu min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni. Ndoa ni sunna yangu, mwenye kuifuata atakuwa na mimi, asiyoifuata atakuwa na mimi. Na ninakujua una moyo wa kupenda. Tunataka tumjue mahusiano ya ndoa umeyapangaje? Miaka 20 kwenye game, tulitegemea kuwa miaka 20 na mkeo, sasa hivi tumekaa na watoto, tunajua una watoto na mkeo pembeni. Funguka kuhusu mahusiano yako. Unaye mpenzi au unatarajia kuingia kwenye maisha ya
Okay. Yeah. Nitakwambia kitu kimoja Mwijaku.
Ndio.
Wanasemaga ndoa Mwenyezi Mungu ndo anatia saini. Ni kweli. Hii sio challenge iko tu kwa wanawake, kwa sababu wanawake ndio wanaoolewa, lakini pia challenge iko kwa wanaume. Umeelewa eh?
Kabisa.
Huu ni ukweli kabisa usiopingika. Kuna harusi na ndoa.
Ndio.
Sisi tumeelewana?
Kabisa.
Huu ni ukweli usiopingika. Kuna harusi na ndoa. Unataka watu washangilie harusi yako? Sawa. Lakini kuna baada ya harusi kuna ndoa. Performance sasa. Si tumeelewana?
Kweli.
Hiyo ndoa ndio performance sasa.
Ambayo inakuwa kwenye maisha yako, msururu wa maisha yako.
Yes. Lakini Mwenyezi Mungu talaka inamchukiza sana.
Kabisa.
Hapendi watu wakishakuwa wameoana, hataki watu waachane, kwa sababu pale ile siku mnaoana wewe si utaalika watu, basi Mwenyezi Mungu naye analeta jopo la watu wake, nendeni mkashereheshe, mkatie baraka. Huyo mtu nimemridhia sasa hivi ameingia katika ndoa, ameingia katika sehemu ya pili ya maisha yake.
Ndoa.
Sasa Hamadi, tutokee labda baada ya ndoa mmekaa mwezi mmoja au wiki mbili mmeachana, au let's say mmekaa miaka yote hiyo mje kuachana, mnasumbua watu.
Kweli, kweli, kweli.
Sasa ukiacha kusumbua watu, kuna viumbe Mwenyezi Mungu alileta pia mmevisumbua, pia mnakuwa mmevisumbua, haiwezekani. Kwa hivyo mtihani ipo, ndoa sio jambo la mchezo. You have to be very very sure na mtu unayekuwa unaingia naye katika pingu za maisha.
Kweli.
You have to be makini. Na nasikia kilichokuwa kimesemwa kwamba kila mwanaume ana ubavu wake wa kushoto na kila mwanamke ana ubavu wake wa kulia.
Swadakta, hujakosea.
Unajuaje kama ndio ubavu wako? That's the only point. Question kwamba performance ya kwenye ndoa inakuwaje? So lazima tuwe makini katika kuchagua. Nasisitiza tena na tena na tena.
Tuwe makini.
Mimi sipendi kuweka maisha yangu ya personal hadharani kila mtu akayajua, kwa sababu husda watu tunajitengenezea wenyewe.
Kabisa. Swadakta.
Husda ya kusemwa na mtu ambaye mtu wa nje ambaye hujuani naye ni tofauti na yule mtu ambaye unamjua. Mwijaku leo nije hapa, wewe si unanijua mimi?
Vizuri mno. Na nitakuuliza vingine.
Umeona, wewe si unanijua mimi? Sasa kwa mfano, wewe si unanijua?
Sana.
Sasa mimi kwa sababu nataka nijionyeshe kwamba mimi ndo mtu fulani, nimejaa vibunda huko kwa watu, alafu nikakutana na wewe pia. Bwana, nimesikia unaniambia sasa, nimesikia bwana umegawa vibunda huko ndugu yangu. Yaani mimi lengo langu tu nijionyeshe tu. Si umeelewa? Niwape watu lakini watu wajue kama nimewapa. Yaani dunia ijue. Sawa? Sasa wewe si unanijua?
Ndio.
Unakuja kwangu, bosi, nimesikia bwana watu umewapa vibunda huko. Vipi bwana? Ah, haiwezekani bwana.
Siokoti.
Siokoti. Alafu na wewe nakupa kibunda kile kile nilichowapa wale watu. Au nikakunyima. Let's say nimekupa kile kibunda. Si umeelewa?
Japokuwa nitakuwa nimekupa kibunda kile kile Mwijaku, kwa sababu mimi wewe unanijua na tunajuana vizuri, hutoridhika.
Sawa na wale.
Ah, bosi bwana, mimi ndugu yako kabisa. Kwa sababu hicho unachokisema ndio binadamu sasa. Binadamu tuko hivyo. Kwa sababu wewe unajuana na mimi zaidi, of course nitapata zaidi. Wale hawakujui bwana. Kwa hivyo first of all tayari nimeshatengeneza jicho baya. Husda ni nafsi ndio inamhusudu mtu, sio wewe Mwijaku. Nafsi yako itanihusudu mimi sana, hata kama nitakwambia bwana, au nitakuongeza 10,000 katika kile kibunda nilichokupa.
Bila shaka Mwijaku atakuwa amekuelewa wewe.
Sema moja Dula, ukiniambia hatujaelewa na wasikilizaji.
Ndio.
Kulikuwa na picha ilitembea unalishwa keki bosi wangu. Na yule binti katembea ile kitu na watu online walikuwa wa kwanza kuisambaza. Hatimaye bosi wako amepatikana. Nilikuwa na comment zikawa nyingi. Unaifanya bosi wako hajapatikana, kapatikana. Mtoto rangi fulani ya chocolate. Umeonekana unamlisha keki, watu wakahusisha kwa mtafuta yule binti, tukamuona. Sasa yule binti naye ni vipi? Mlikutana ni rafiki tu au tutegemee lolote Mungu aweke wepesi au tupige ubani?
Mwijaku, mimi I'm a straight. Mimi siko katika jenda nyingine yoyote zaidi ya straight. I should have someone. Ninaye mtu.
Makofi kwake. Mfalme yupo kwenye mahusiano, penzi zito.
Umeelewa?
Amekiri hapa.
Mimi mtu ninaye.
Yeah.
Kwa hivyo usije ukasema kwamba yani you must, yani we need to know wewe uko side gani.
Oh, yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Mimi na alikuwa mke wangu tulimalizana muda mrefu kwa amani na she's very happy.
Peaceful kabisa. Na hela.
So lazima nionekane niko side gani. Mimi ni mwanaume. Wanasemaga si mwanaume na nusu na nini, lakini mimi mwanaume kweli.
Yaani maana lazima atakuwa na mtu.
Na amekiri.
Yani I must have someone.
Na amekiri.
Yes.
I'm so proud of you.
Sema ulikuwa unataka kujua huyo mtu ni nani?
Yes, kwa sababu mimi ni mtu wa karibu, ni mtu wa familia.
Ndio yule alikuwa analishwa keki au?
Yes, ndio yule.
Nimekupa mfano mfupi kuhusu Hassan.
Usiwataje, usiomtajie.
Sitaki kujitengenezea Hassan.
Mimi namjua.
Haya, Nelly, kwa sababu Mwijaku aliingia hapa ghafla na nataka nikupe.
Why?